Waliotuzaa, mabibi zetu, madada zetu, pamoja na wasichana wetu ambao tumewazaa sisi, tunawasema pongezi, congratulations, na tuko na nyinyi siku hii ya muhimu ya kina mama katika duniani kote. Mimi nasimama hapa mbele yenu kwa sababu kwa idadi ya wale watu walinipigia kura, kina mama walizidi wanaume. And I want to say very proudly that I am a very proud Kenyan and a very proud person that today is the Women and International Day of Women. And statistics show that in the last general election, more women than men voted for me. I want to say thank you very much to the women of Kenya. I have confirmed through experience and knowledge that actually women are more brave than men. Because the last election was characterized by threats, blackmail, intimidation. Many men who are my friends, they came to me at night to tell me they cannot be associated with me because they are scared, because they are threatened, because they have been blackmailed. But to the women of Kenya, I want to say Hongera. The women of Kenya demonstrated that they cannot be threatened, they cannot be blackmailed, they cannot be shortchanged. I want to say on this Women's Day, congratulations to the brave women of the Republic of Kenya. Pongezi. Na kwa sababu kina mama wa Kenya walisimama na sisi wakatupigia kura, mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru wamama wote wa taifa letu la Kenya. Ninyi mlijitokeza katika sehemu zote za Kenya na mkatupatia nafasi ya uongozi katika chama chetu na katika vyama vingine vyote. Mimi nataka niwaambie kina mama wa Kenya, asanteni sana, na ile kazi imebaki sasa ni sisi kushughulika na mambo yenu ya maendeleo, ya afya, ya maji na mambo yale mengine yote ambayo yanahitajika kwa kina mama wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi kina mama wa Kenya katika hii sherehe ya siku ya muhimu ya kina mama. Jambo la kwanza, tulikubaliana wakati wa uchaguzi ya kwamba tutabadilisha katiba ili kina mama wa Kenya wapate nafasi yao kupitia affirmative action, waweze kujumuika katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Leo mimi nataka niwaeleze, tayari tumetengeneza bill ambayo inaenda bunge letu la Kenya, so that for the first time I want to tell the women of Kenya, in the next between 12 months and 1.5 years, we will have concluded the program on affirmative action so that more women can join us in the National Assembly and in the Senate, so that women leadership can occupy their space in the leadership of the Republic of Kenya. Tumeshakubaliana, nimeongea na wabunge wengi na hata wabunge wanaume wamekubali ya kwamba safari hii tutapitisha hii mswada kule bunge, tubadilishe sehemu ambayo inahitajika, ndio tuongeze wamama watakaoongoza katika sehemu yetu ya siasa. We are going to have additional between 25 and 28 women in the next 1.5 years joining our National Assembly so that they can provide the much needed women leadership in the Republic of Kenya. Jambo la pili, kina mama wa taifa letu la Kenya wabunge kutoka vyama zote walinitembelea na wakaniuliza ya kwamba wanataka ile Affirmative Action Fund ya kina mama iongezwe, na mimi nikakubali Kutoka shilingi bilioni 2, nimesema hiyo fund iwe sasa shilingi bilioni 3 kila mwaka. Mimi nawauliza kina mama wa bunge, wakati wanashughulikia hiyo fund ya affirmative action, wakumbuke sana kina mama katika hiyo fund. Jambo la tatu, niliongea na huyu mrembo Aisha Jumwa na nikamwambia ya kwamba kina mama wa Kenya wameonyesha umaarufu wao kwa mambo ya biashara. Women Enterprise Fund ambayo ni fund ya shilingi bilioni 4.5 imefikia makundi karibu 100,000. Almost 97,000 women groups are participating at the moment in the Women Enterprise Fund. Na nikamueleza ya kwamba we are going to do a few things. Number one, katika hiyo Women Enterprise Fund hatutawaacha kina mama nyumba kwa mambo ya teknolojia. We are going to ensure that we bring women on board the technology platform, the digital platform, in the lending of the money associated with women in the Women Enterprise Fund. That is point number one. Number two, I undertook that in the new program, we are going to eliminate intermediaries. Pale mbeleni tulikuwa tunapatia pesa intermediaries, alafu wale intermediaries wanaenda kukopesha pesa kwa kina mama, wanawalipisha karibu 9%, alafu mama akikosea wanaenda wanachukua mabati, wanachukua sufuria, wanang'oa viti, wanafanya yale mambo mengine. Sasa tumesema hakuna intermediaries. Saa hizi serikali tutatoa pesa moja kwa moja mpaka ifikie kila kikundi ya kina mama ambao wanatafuta hiyo pesa. We are going to eliminate bureaucracy, we are going to eliminate intermediaries so that women groups can access money directly from the Women Enterprise Fund kitty. Jambo la tatu, tumesema vile vile wale kina mama wote ambao wanashiriki katika hiyo Women Enterprise Fund, saa hizi wakiuliza mkopo wanangojea siku 45. Tumesema kuanzia wiki ijayo, kila mama ambaye kikundi ambaye itauliza pesa, sasa hakuna haja ya makaratasi, hakuna haja ya kujua ni nani atapatiana, hakuna kupeleka fomu mahali popote. Sasa tumebadilisha, mutapata pesa moja kwa moja, instant. Hakuna tena kungojea siku 20 na siku 45. Na mimi nataka niwatangazie kina mama wa Kenya ya kwamba hiyo pesa 4.5 billion imekuwa hapo kwa miaka 15. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba hiyo pesa ya kina mama sasa tutaongeza kutoka shilingi bilioni 4.5 hadi bilioni 13.5. In other words, I want to say the following. The fund that is available on Women Enterprise Fund has been at 4.5 billion for the last 15 years. I am announcing today that we are going to triple the resources available under that fund so that we can also triple the number of women groups that will benefit from this fund, because this is the most reliable fund. In fact, this is the fund that has 99% success rate. And therefore, women deserve what government is going to do. Jambo la tatu, mmenielewa wakina mama wa Kenya? Nimesema ya kwamba fund yenu tutaongeza mara tatu. Tutaondoa mambo ya kujuana na huyu, kujuana na yule, kupeleka makaratasi hapa, kupeleka makaratasi huko. Sasa itakuwa kwa simu zenu na pesa mtapata kwa simu zenu. Ile maneno ya kungojea siku 45 tumemaliza. Vile unapata pesa sahihi kwa Hustler Fund kwa simu, vile vile hii Women Enterprise Fund itakuwa pia kwa simu, na tumetengeneza.
Tumetengeneza ili vile vile chairman wenu ana approve online, secretary ana approve online, members wanachukua pesa zao online, na mambo hiyo itaendelea kwa taratibu. Na nimewaambia tunaongeza hiyo pesa yenu mara tatu. Jambo la nne, nataka kina mama wa Kenya wanisikize vizuri. Jambo la nne, Kenya yetu bado tunapika watu asilimia 70, 70% katika taifa letu la Kenya bado tunatumia kuni na makaa. Na hiyo kuni na makaa iko na matatizo ya kiafya. Kwa hiyo asilimia 70 ambayo tunatumia kuni na makaa, wale wapishi wengi, wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama. Na ndio nimesema kuanzia mwezi wa 6 sasa tutapanga mpango ya kuhakikisha kwamba kina mama wanatumia clean energy. Na ndio tumesema kuanzia mwezi wa 6 nitafanya mambo kadhaa. Number 1, nimesema tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas. Ile 8%. Ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas tutaondoa, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas. Jambo la pili, leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Na vile vile tunaelewana, kuanzia nirudie hapo, mnasema nirudie hapo, nirudie, wacha nirudie. Nimesema hivi kwa sababu tunataka kina mama wengi. Mimi nimesema hivi kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama, si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba 2, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2800 mpaka shilingi 500 ama 300. Na mimi nataka muelewe hivi, tulikuwa tumepanga kuanzia 2017 hiyo mpango ya gas tulikuwa tumepanga tangu 2017, lakini haikuwezekana kwa sababu ya ile matatizo mnaelewa, sitaki kusema sana. Jambo la nne, tumesema na nimeambia Wizara ya Kawi ya kwamba tutaweka pesa ya serikali katika kupunguza mtungi ya gas. Na vile vile jambo la tatu nataka niseme, nitoe ilani. Kuna wakora wengi ambao wanauza gas, wana refill ile mitungi ambayo siyo yao, na wanatuletea hasara na kuhatarisha maisha ya wananchi. I want to tell all the characters involved in illegal filling of gas cylinders that are posing a threat to users of gas cylinders that your days are numbered.
Kwa sababu hawa illegal refillers, they must get out of the market so that we can structure the market in such a manner that it benefits the people of the Republic of Kenya. Tumeelewana jameni? Na mimi nataka wizara ambayo inahusika na mambo ya usalama wa kitaifa na all provincial administration, we want to begin to register every person who is filling gas, and you must be licensed by the government of Kenya so that we know who is filling what. Wengine ni wakora, wanasema mtungi ni kilo 5 na kumbe ameweka kilo 3. Hawa wakora wote lazima tuwasafirishe waende wakiendanga. Ama mnasemaje? Si waende wakiendanga? Jambo la nne, vile viongozi wengine wamesema hapa, na niliongea na kina mama wengi sana wakati tulikuwa katika campaign. Kina mama wengi walikuwa wameniambia ya kwamba wanapata matatizo, wanauza kwa jua, wanapigwa na mvua, na imesemekana hapa lazima tujenge masoko kwa sababu wafanyabiashara wengi ambao wanafanya katika markets wengi ni kina mama. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema hapa Nairobi, nimemwambia gavana wa hapa tunajenga soko 20 mpya hapa Nairobi, na tunajenga soko 400 awamu ya kwanza tunajenga soko 400 katika taifa letu la Kenya, in every part of the Republic of Kenya, ili kina mama wetu waweze kufanya biashara sokoni wakiwa hawahangaishwi na jua ama mvua, wako na maji, wako na mahali ya kwenda choo na wako na mahali pasafi yenye iko hygiene ya kutosha, waweze kuuza mazao yao na bidhaa zao. Tumekubaliana jameni? Jambo la sita ambayo ningependa kusema, mimi nimesikia vile mmeongea hapa na nyinyi mnanielewa sawa sawa, ya kwamba mimi ni mtu ambaye ninamcha Mungu. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Na mimi nataka niwaeleze, tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi. Tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya. Tunajua ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaeneza hiyo maneno. Watoto wetu kule university wanahangaishwa na mafundisho ya haya maneno machafu. Mimi nataka niulize wale wote viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya waweze kusimama kidete, wafundishe watoto wetu, wafundishe wananchi wetu, ili tusipoteze mila, desturi na Ukristo na Uislamu na dini zetu katika majukwaa ambayo yanatuletea mambo ambayo ni ya kigeni katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kina mama, mimi nataka niwahakikishie, siwezi kuruhusu wanawake wenzenu wawaletee competition. Siwezi kuruhusu wanaume wawaletee competition. Ati wameenda kutafuta wanaume. Sasa nyinyi mtatoa wanaume wapi kama wanaume wameenda kujipanga na wanaume wenzao? That one I will not agree. Sijui kama tunaelewana. Wacha mimi niseme sasa maneno ile tulikuwa tumekuja hapa. Tumekubaliana kina mama. Kina mama tumekubaliana. Nimesema hivi, tunabadilisha Mfumo wa Women Enterprise Fund. Tuondoe intermediaries, tuondoe mambo ya watu kukaa katikati hapa, mambo ya kufukuzana na makaratasi left, right and center tuondoe. Sasa mambo yote itakuwa kwa simu, itakuwa on the digital platform. Mambo ya kungojea siku 45 tumemaliza, na nimesema tunaongeza pesa ambayo itakuwa katika Women Enterprise Fund hadi shilingi bilioni 13.5, na tutahakikisha kwamba wamama wakiongezeka tutakuwa tunapanga kila mwaka. Na pia nimesema katika hii mtandao sasa, ile pesa mlikuwa mnalipishwa na intermediaries mpaka 9%, 10%, tumesema pesa yote itakopeshwa chini ya ile hata tunakopesha Hustler Fund. Hustler Fund ni 8%, lakini Women Enterprise Fund ni 6% kwa kina mama wote. Tumeelewana? Kina mama tumeelewana jameni? Hiyo ndio agenda yetu number 1, Women Enterprise Fund. Pia nataka kuchukua siku hii ya kina mama kwa sababu kina mama vile vile hata katika ile mtandao ya Hustler Fund kina mama ni 50% ya borrowers katika hiyo Hustler Fund. Sasa mimi nataka nitangazie kina mama pia ambao wanafanya biashara na vijana na wazee na kila mtu ya kwamba leo vile niliahidi, because I committed to the country that we are going to have the next product ambaye ni wafanyabiashara. Ile pesa tunapata saa hizi katika Hustler Fund ni mtu mmoja kwa mwenzake, si ndio? Lakini sasa wafanyabiashara, I want to speak to the business people. Now we have a product for the business people called the first product. Ama pengine ningewapatia kwanza hata statistics mjue. Unajua wakati tulilaunch ile Hustler Fund, wengine walituambia oh, shilingi 500 ni kidogo, oh, shilingi 1000 ni kidogo, oh, shilingi 5,000 ni kidogo, oh, shilingi 10,000 ni kidogo. Lakini kwa kukopesha shilingi 500, 1000, 3,000, 5,000, leo katika taifa letu la Kenya kwa Hustler Fund tumekopesha shilingi bilioni 21 milioni 109 elfu 406 na shilingi 878. On the Hustler Fund platform, many people who do not understand what the bottom looks like, what the bottom feels, what the bottom thinks, they told us 500 shillings is very little money, or 1,000 is very little money, or 5,000 is very little money. I want to tell them today that on the Hustler Fund, where we are lending 500, 1,000, 3,000, 5,000, today, in 3 months, we have lent 21 billion Kenya shillings. Savings, wale watu ambao wana save 5%, mtu akipata shilingi 500 ana save 5% ni 25 shillings. Mwingine ana save 50 shillings. Leo in 3 months we tumesave 1 billion and 55 million just in 3 months. Nyinyi mnanielewa? Mimi sasa nataka niwaambie tunaenda awamu ya pili, na hiyo ni micro loan product. Na leo tunaanzisha micro loan product katika mkutano huu, ambaye wewe mwananchi ambaye unafanya biashara sasa unaweza kukopa kati ya shilingi 10,000 na shilingi 200,000. Wale wafanyabiashara wadogo. Let me say this with clarity that we are now launching the individual micro enterprise loan product today. And our business people, the micro business people who need between 10,000 and 200,000 today, shetani ashindwe. So today we are launching this product, individual micro enterprise loan product. Wewe ambaye uko na registration ya biashara kutoka kwa business.
Registration Bureau. Wewe utajiandikisha useme kampuni yangu, hata kama ni wewe ndio proprietor peke yako, kampuni yangu inaitwa kitu fulani, alafu utaambiwa submit kampuni yako registration. Baada ya kusubmit registration na details yako zingine zote, itafanywa assessment, itajulikana kama wewe unafaa shilingi 10,000, shilingi 20,000, shilingi 50,000, shilingi 100,000, na hakuna mtu inahitaji kuzungumza na yeye. Sio lazima ujulikane na mtu yeyote, sio lazima mtu yeyote akupende ama akuone. Tutatumia algorithm ambaye inatumia kuassess kila mtu na biashara yake, na tutajua nani analipa ushuru, nani alipi ushuru, na tutakupatia pesa kulingana na uwezo wako. So shilingi 10,000 hadi shilingi 200,000. That's the individual micro enterprise loan we are launching today. Wewe kuanzia saa hizi, nimeambiwa tayari mtandao imefunguliwa. Kuanzia saa hizi una dial 254 hash 254. Si mnajua ile mahali ya Hustler Fund? Hapo hapo unaenda tu hapo hapo. Lakini sasa star star 254 hash. Tunaelewana? Ngojeni kwanza, ngojeni. Sasa tutumalize mkutano kwanza. Kwani mmeenda kutafuta pesa na mimi nikisema? Mimi naona kila mtu ameenda kwa simu sasa kutafuta. Ala. Kwani nyinyi hamchelewi? Sasa unaenda kwa star 254 hash. Sawa sawa. Utakuta pale Hustler Fund, alafu utakuta individual micro. Oh, utakuta pia Women Enterprise Fund. Kina mama tunasikia? Tunaelewana? Sasa sikizeni kina mama. Sasa kuanzia leo tuna register group zenu. Ukienda kwa mtandao saa hizi utaona star 254, utaona Women Enterprise Fund. Hiyo tuna register group zenu kuanzia leo. Saa hii hiyo groups 59,000 nimesema sikuwe registered in the next one week, 10 days. Wewe ukilog hapo utakuta group yako iko ndani na utakuta sasa unaweza kukopa pesa na mnaweza kuambiwa ni pesa ngapi mtapatiwa. Tunaelewana? Hiyo ingine ni ya individual enterprise micro loan. Hiyo pia ni 254 hash 254 star. Ukienda pale unakuta oh, iko mtandaoni hapo. Unaona sasa hapo maneno ndio hiyo. Basi ndio hiyo story. Unaona sasa hapo story vile iko. Unaweza kufanya biashara yote hapo, hata kuuza mahindi, kuku, nini, naendelea biashara. Tumekubaliana? So hiyo pesa vile vile tunataka tushughulike pamoja na nyinyi na interest. Wacha mimi niseme hapa, interest ya wafanyabiashara, nyinyi ambao mnakopa pesa ya kwenda kufanya biashara shilingi 10,000 hadi shilingi 200,000, interest rate ni 7%. Tumeteremsha chini kidogo. Sasa iko 8% ya Hustler Fund, iko 7% ya micro loan, iko 6% ya Women Enterprise Fund. Sasa nyinyi kina mama mko hapo, mjipange na hapo. Vile vile wanaume watajipanga. Na tumesema sasa iko loan product ya 1 month, iko loan product ya 3 months, iko loan product ya 6 months, iko loan product ya 9 months, kulingana na ile biashara wewe unafanya. Jambo la tatu ambayo ningependa kutangaza hapa, nimesema tunatangaza Women Enterprise Fund, tunatangaza Individual Micro Enterprise Loan, na jambo la tatu tunatangaza a savings product. Mimi nataka niseme hivi, mnaelewa katika ile program yetu ya Hustler Fund mumesikia tumesave pesa shilingi bilioni 1 na milioni 55. Kuna watu wengi ambao wanasumbuliwa na wakora. Mtu anakuambia weka pesa kwa hii scheme, alafu hiyo scheme inapotea, unapoteza pesa yako. Wengine wenu mko na pesa kwa bank shilingi 500, shilingi 1,000. Kule bank unalipwa 1% ama 2%, si ndio?
Ama hata saa zingine hakuna kulipwa interest yoyote. Sasa mimi nataka niwapatie product ambaye utalipwa ile rate ambayo wale wengine wadosi wote wanalipwa. Unajua wadosi wakienda kwa bank wakiweka pesa yake milioni 10, anaambiwa, ana negotiate na bank, anaambiwa nipatieni 9% ama 10%. Wewe mtu ya shilingi 500 utaweza kunegotiate kweli na bank ati wakupatia interest? Sasa mimi nataka tukusanyane, ndio sisi wote tuende tunegotiate pesa yetu ikiwa mingi, kwa sababu saa hii wale watu wa 25 na 50 wamefikisha 1 billion. Kwani hawa benki tukienda na 1 billion si watakubali mambo yetu? Tunaenda kunegotiate, tunawaambia sasa, hebu tuambieni hii interest ni shilingi ngapi na pesa yetu ni 1 billion. Lakini wewe ukienda peke yako na 50, shilingi 50, watakusikiza kweli? So mimi nataka niwaambie hivi, all good people who have been trying to look for a place to save and save in a manner where you also get competitive rates of interest for your money that you have saved, now you have an opportunity. Tunaelewana? Na tuko na, kwa sababu tumesema mtu akiwa na shilingi 500, mwingine awe na 1,000, mwingine awe na shilingi 5,000. Tukikusanya hiyo pesa yote na tuende tununue treasury bill, tutalipwa vile vile wadosi wanalipwa. Tunaelewana? Lakini wewe peke yako ukijaribu na 500 yako kwenda kununua treasury bill, unaambiwa ati ile ya chini zaidi ni 50,000 na wewe uko na 500 shillings. Utakubali? Utapata nafasi kweli pale? So tumekubaliana sasa tutawapatia nafasi. Nataka Wakenya wanisikize kwa makini. Wale Wakenya huko na shilingi 500 mahali, shilingi 1,000 mahali fulani, shilingi 500, 2,000, 5,000, 10,000, na unalipwa interest ya 2% ama 1%. Sasa tuko hapa, tutakupatia interest kama ile ya treasury bill. Kama treasury bill ni 10%, wewe utapata 10%. Kama treasury bond ni 9%, wewe utapata 9%. Tumeelewana? Ndio kila mtu tutengeneze usawa, si mambo ni bottom up ama ni aje watu wa Kanairo? Tuko pamoja hapo? Today every Kenyan has an opportunity. Even if you have 500 shillings, today you have an opportunity to save and be paid competitive rates the way those who have millions and billions are being paid by our banks or by our financial institutions. And you have an opportunity to save in the Hustler Fund. Sasa wewe *254# unaenda pale unakuta saving.